WanawakeLive.
Kama unafahamu, mwezi Oktoba ni mwezi mahususi ambao umetengwa duniani kote katika kuhamasisha jamii, kuhamasisha serikali ili kuendeleza masuala ya elimu, lakini makubwa ni katika kupambana na janga hili au saratani ya matiti. Kwa ningependa kuwaasa wananchi kwenye mwezi huu wa 10, serikali kupitia taasisi ya saratani ya Ocean Road pamoja na hospitali nyingine ambazo ziko nchini zinafanya mambo mbalimbali ya huduma za saratani, ikiwemo elimu, ikiwemo uchunguzi wa saratani, pamoja na kuhamasisha makundi mbalimbali katika kufanya upimaji ili tuweze kugundua saratani hii mapema na kuweza kutibika. Kwa ni wito wangu kwa wananchi na hasa kwa wanawake. Unajua saratani hii ya matiti unaweza kujikinga mwenyewe kama mwanamke. Kwa ningeomba wanawake wote wa nchini kwa mwezi huu wa 10 ahakikishe kwamba anajipapasa mwenyewe kwenye titi lake la kushoto na la kulia, ili kama kuna uvimbe ambao hauelewi basi afike kwenye kituo cha afya au kwenye hospitali aweze kuchunguzwa zaidi na mtaalamu wa afya, ili kama ni uvimbe ambao sio mzuri ataambiwa na hatua za kuendelea kuchukua. Serikali imeboresha pia huduma za upasuaji mpaka kwenye ngazi za hospitali za wilaya na vituo vya afya mbalimbali. Kuna wataalamu wako kule. Kwa ningeomba wanawake wote kwa mwezi huu wa Oktoba, hasa wale wanaoanzia miaka 30 na kuendelea, wajichunguze matiti yao wenyewe kwa mwezi huu wa 10. Baadaye kila mwezi wanajichunguza mara moja. Kwa hiyo ni wito wangu kwa jamii. Katika kumalizia mahojiano yetu, ningependa kuwaomba wananchi wote kufahamu ya kwamba kwanza saratani ni ugonjwa ambao unatibika na kuweza kupona, lakini kubwa ni uweze kugundulika mapema. Kwa saratani ya matiti ni ugonjwa ambao unatibika na kupona kabisa. Tungependa kuomba wananchi waweze kujitahidi kuwa na utaratibu wa kujipima wenyewe, lakini pia kufika kwenye hospitali kwa ajili ya kupimwa at least mara moja kwa mwaka. Sio kwa mwanamke ambaye ameshazidi miaka 40, at least afike mara moja kwa mwaka kwa ajili ya kufanya upimaji. Lakini ya pili, saratani ni ugonjwa ambao matibabu yake ni gharama sana. Kwa hiyo ningependa kuomba wananchi waone utaratibu wa kuwa na bima za afya. Tunafahamu mfuko wa taifa wa bima ya afya una vifurushi mbalimbali. Kwa hiyo ningeomba wananchi wajaribu kuweka fedha zao kidogo kuweza kukata vifurushi, kwa sababu pindi akipata tatizo itamsaidia katika uchunguzi pamoja na tiba, kwa sababu magonjwa ya saratani pia ni magonjwa ambayo yanaweza yakahudumiwa kwenye vifurushi mbalimbali vya mfuko wa taifa wa bima ya afya.